Some vizuri. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa kwanza hadi 13.
Biblia inasema Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 13.
Ndio.
Tasoma kwa msaada wa Yesu. Basi Yehoshafati alikuwa na mali na heshima tele, tena akafanya ujamaa na Ahabu. Hata baada ya miaka kadha wa kadha akashukiwa Ahabu huko Samaria. Ahabu akamchinjia kondoo na ng'ombe tele, yeye na watu waliokuwa pamoja naye. Akashawishi ili apande pamoja naye waende Ramoth Gileadi. Ahabu mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati mfalme wa Yuda, je, utakwenda nami mpaka Ramoth Gileadi? Akamjibu, mimi ni kama wewe na watu wangu kama watu wako, nasi tutakuwa pamoja nawe vitani. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya manabii watu 400, akawaambia, je, twende Ramoth Gileadi vitani au niache? Wakasema, kwea, kwa kuwa Mungu atautia mkononi mwa mfalme. Mstari wa 6. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema kamwe, ila siku zote mabaya.
Ndio.
Naye ndiyo Mikaya mwana wa Imla. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida mmoja akasema, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wamekaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao, wakikaa penye sakafu pa kuingilia lango la Samaria. Nao manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Zedekia mwana wa Kenana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizi utawasukuma Washami hata watakapoangamia. Na manabii wote wakatoa unabii huo wakisema, kwea Ramothi Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia maneno ya manabii kwa kinywa kimoja yasema mema kwa mfalme. Neno lako basi na liwe kama mojawapo lao, ukaseme mema. Mstari wa 13. Mikaya akasema, kama aishivyo Bwana, neno lile atakalolinena Mungu wangu ndilo nitakalolinena.
Amen. Mikaya akasema, kama aishivyo Bwana, neno lile atakalolinena Mungu wangu ndilo nitakalolinena. Haleluya. Haleluya. Ujumbe wa leo ni msimamo sahihi. Msimamo lakini ulio sahihi. Haleluya. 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 Mikaya akamwambia yule mjumbe, kama Bwana Mungu aishivyo, neno lile atakalolinena Bwana ndilo Nitakalo linena. Msimamo ulio sahihi. Haleluya. Msimamo ni hali ya kutokuyumba katika kile unachokiamini. Msimamo ni kutokuyumba katika kile unachokiamini, au ni kusimamia unachokiamini. Haleluya. Haleluya. Msimamo ni kutokuyumba katika kile unachokiamini, au ni kusimamia kile unachokiamini. Kwa tafsiri nyingine, msimamo tunaweza tukaita msimamo ni hali ya ujasiri. Haleluya. Haleluya. Msimamo ni hali ya ujasiri. Unaweza ukachanganya maneno haya mawili, na watu wengi wakati mwingine tunachanganya msimamo na imani au kuamini. Dennis, wewe ni msomi, ningetegemea ungekuwa unaandika. Miongoni mwa wasomi waliopo kanisani ni pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Msimamo ni tofauti kidogo na imani au kuamini. Unaweza ukawa na imani lakini usiwe na msimamo. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaamini kitu, ukakiamini kitu, ukaliamini jambo, lakini usiwe na msimamo, usiishikilie imani yako. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Hebu soma Waebrania sura ya 10 mstari wa 38.
Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akasitasita, roho yangu haina furaha naye.
Ndio Biblia inasema huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania ananukuu maneno aliyozungumza Nabii Habakuki, lakini ameongezea kidogo hapo. Nabii Habakuki aliongea maneno kama haya kwamba lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Kwenye kitabu cha Warumi tena maneno yamezungumzwa, nafikiri kwenye kitabu cha Wagalatia. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Yeye mwandishi wa kitabu cha Waebrania ambaye inadhaniwa kuwa labda ni Apolo aliandika, wengine wanasema labda Petro, wengine kama atakosa msimamo, moyo wangu hauna furaha naye. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukawa na imani ukaamini. Watu wengi wana imani, anaamini katika jambo fulani, lakini hasimamii kile anachokiamini, anapoteza msimamo wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini anapoteza msimamo? Anapoteza msimamo. Ukipoteza msimamo, kwa tafsiri nyingine, umeingiwa na hofu, umeingiwa na woga, presha imekuwa kubwa. Presha inapokuwa kubwa, tatizo linapokuwa kubwa, unapoteza msimamo wako. Bwana asifiwe. Changamoto zinapokuja, mapingamizi yanapokuja, wewe ambaye uliamini ya kwamba jambo litakuwa, changamoto zinapozidi, matatizo yanapoongezeka, Presha inapoongezeka, mtu yule aliyekuwa na imani anaingiwa na mashaka, hofu inakuja, anapoteza msimamo wake wa kwanza. Mwandishi mmoja Paulo anawaambia Wagalatia, anasema wala msiutupe ujasiri wenu. Haleluya! Kuutupa ujasiri maana yake wala msiutupe msimamo wenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aliye na msimamo uliothabiti ni mtu ambaye hawezi kuyumba, anaamini kwamba kitu hiki ni sahihi. Haleluya. Hata kama watatokea watu wengine, jamii kubwa itakuwa kinyume naye, jamii kubwa itaamini tofauti na yeye anavyoamini, yeye atabaki kusema hii ni nyekundu. Haleluya, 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 haleluya. Hata kama watu, dunia itainuka, itasimama kinyume na huyo mtu, itasimama na mawazo ya huyo mtu, watasema mtu huyu yupo kinyume na sisi, lakini mtu aliye na msimamo, haleluya, haleluya, hawezi akautupa ujasiri wake. Atasema potelea mbali, hata kama dunia itaniacha nikabaki peke yangu katika hiki ninachokiamini, sitaondoka kwenye msimamo huu, nitabaki peke yangu. Haleluya. Hata kama vita vitatokea, hata kama upinzani utatokea, hata kama vitisho vitatokea, aliye na msimamo atasema liwalo lolote, vita inakuja, vitisho vinakuja, lakini sitaondoka katika hiki ninachokiamini. Haleluya, haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13, inasema habari ya kina Petro. Haleluya, haleluya. Akina Petro walitishwa, wakuu wa makuhani waliwatisha, wakawaambia, nyinyi hapana kuhubiri kwa jina hili, hatutaki kuona mnafanya kazi hii. Wale watu akina Petro, haleluya, waliamini katika jina la Yesu, hawakuamini katika imani nyingine yoyote. Wakati makutano wamewageuka, wakati makuhani, Mafarisayo, Masadukayo wapo kinyume na wale mitume 12, pamoja na yoyote wamewaambia tukiwakamata tutawatupa gerezani. Lakini akina Petro, haleluya, bado waliendelea kushika msimamo wao na kusema Yesu ni Bwana na tutamhubiri. Biblia inasema mstari wa 13 sura ya 4 inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na wale mitume. Haleluya, haleluya, haleluya. Ujasiri unaozungumzwa hapa ni ule msimamo. Walipouona msimamo wa kina Petro, wakasema watu hawa walikuwa pamoja na Yesu. Haleluya. Huwezi ukatambulika, huwezi ukatambulika wewe ni nani kama hutaki kuonyesha msimamo wako katikati ya watu. Ukitaka dunia ikutambue, haleluya, haleluya, tafuta kusimamia kila ambacho nakiamini ya kwamba hiki ndicho ninachokiamini. Nimesimama hapa, hakuna anayeweza kunihamisha, hata atokee nani, sitahamishwa na mtu yeyote. Ukitaka Isaya ujulikane, simamia unachokiamini, usiumbe. Haleluya, haleluya. Watu hawa tumesoma hapa walitaka kumhamisha Mikaya. Imetokea vita, Ahabu kamwita Yehoshafati, kamwambia njoo bwana unisaidie katika vita. Walipokuwa wanajipanga kwa ajili ya vita, Ahabu akasema kabla hatujakwenda vitani, hebu tutafute nabii atupe maelekezo, tumuulize Mungu kwa yeye kabla hatujaenda vitani.
Hakuna manabii hapa? Akasema manabii wapo, mimi nitawaita. Haleluya, haleluya. Ahabu akawakusanya manabii 400 pale Samaria, akawaambia nataka kwenda vitani, niambieni nitashinda ama sitashinda. Wale manabii 400 wakasimama mbele ya Yehoshafati na Ahabu, wakamwambia Yehoshafati, nenda vitani na utashinda. Haleluya, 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 haleluya. Manabii 400 wanamtabiria Yesu, wanamtabiria Ahabu, wanasema nenda vitani na utashinda. Yehoshafati signal zikaanza kupiga, akaanza kukataa kila alichokisema, moyoni kama anakataa. Akauliza, je, pamoja na hawa manabii 400 wanasema twende vitani na tutashinda, hakuna nabii mwingine? Bwana asifiwe. Hakuna nabii mwingine tumuulize yeye? Ahabu akasema yupo, ila yeye mimi simpendi. Kwa nini? Akasema simpendi kwa sababu yeye kila wakati yeye ananibashiria mambo mabaya tu, kila wakati. Ndio maana sijamuita, ninafahamu yupo. Yehoshafati akasema huyo ndiye tumuite, hatutakwenda vitani mpaka huyo nabii unayemsema aje. Anaitwa nani? Anaitwa Mikaya. Ahabu akamchukua akida mkuu wa kikosi mmoja hapo, akasema nenda mpaka kwa Mikaya pale anapoishi. Sio alikuwa anaishi wapi? Akafunga safari, anakwenda mpaka kwa Mikaya, akamkuta Mikaya yupo kule, nabii wa Bwana. Haleluya, haleluya. Wameitwa manabii wengine, lakini Mikaya ameachwa. Yule akida akaingia akasema, nimekuja, mfalme amenituma nije kwako nikuite, anakuhitaji kule ukambashirie, kwa sababu anataka kwenda vitani. Akasema twende. Bwana asifiwe. Wakaanza safari, wanatembea. Wakiwa njiani, Biblia inasema yule akida, yule mjumbe akamwambia Mikaya, akasema nataka nikuibie siri, huko nakwenda kuna manabii wenzako 400 wote kwa kauli moja wamemwambia mfalme twende vitani na tutashinda. Na wewe kauli yako iwe sawasawa na wale manabii 400 walivyoongea. Usije ukasema tofauti. Zungumza kama wale 400 walivyosema. Mikaya akasema, haleluya, haleluya. Ndipo tunaona msimamo wa Mikaya hapa. Mikaya anasema, namwambia yule akida, anasema kama Bwana aishivyo, neno lile atakaloniambia Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijali wale 400 wamesema nini, siwezi nikawa bendera fuata upepo. Mimi nataka kila ambacho Mungu atakachoniambia. Haleluya, haleluya, atakachoniambia hicho ndicho nitakachokisema. Akiniambia twende tutashinda, mwambie Ahabu kuna ushindi, nitasema hivyo. Akiniambia kinyume ya kwamba hakuna ushindi, hata kama 400 wamesema kuna kushinda, mimi nitazungumza kila ambacho Mungu ameniambia niseme. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaona msimamo na ujasiri wa Mikaya. Haikuwa jambo rahisi. Watu 400, manabii 400 walioaminiwa na mfalme wamezungumza, twende tutashinda. Mikaya peke yake anasema haijalishi dunia inasemaje, Haijalishi ni wangapi wanasema nini, mimi nitasema kile Mungu atakachoniambia. Full stop. Huo ndio msimamo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Isaya, unaweza ukaachwa peke yako katika kile unachokiamini. Unaweza ukaachwa peke yako, dunia yote ikageuka. Haleluya, haleluya! Dunia yote ikageuka, Tanzania yote ikageuka, wote wakawa na kauli moja, lakini wewe peke yako, haijalishi Tanzania imesema ndio, wewe peke yako. Haleluya, haleluya! Simamia kile unachokiamini ya kwamba hiki ndicho ninachokiamini, siwezi kubadilika. Sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu kusoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 23 mstari wa pili, wa kwanza na wa pili.
Biblia inasema
Ndio,
usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na muovu kuwa shahidi wa udhalimu, usiandamane na mkutano kutenda uovu.
usivumishe habari za uongo. Ndio, ndio, usiandamane na mkutano kutenda uovu. Haleluya, haleluya. Usiandamane na mkutano kutenda uovu. Mkutano ni watu wengi, mkutano ni jamii kubwa. Wanaweza jamii kubwa wakasema jambo hili ni sawa, jambo hili ni halali, wote tulifanye, lakini mtu aliye na msimamo, haleluya, haleluya, anasimamia kile anachokiamini kwamba haijalishi dunia nzima itafanya hivi, itakwenda huku, mimi nitabaki kuwa peke yangu. Sema amen, sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya. Aliye na msimamo ni mtu asiyebadilika. Haangalii upepo unasemaje, haangalii naungwa mkono na watu gani. Hata kama nitaongea pointi hii, nitasema jambo hili litapingwa na watu wote, lakini ninaamini kwamba kitu hiki ninachokiamini kipo sahihi. Atasimamia hicho hata kama kwa vita. Haleluya, haleluya, haleluya! Hata kama kwa vita, hata kama kwa hatari, mbele kuna hatari, yeye atabaki anasimamia kile anachokiamini. Sema amen, sema amen. Kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia, Yeremia, kitabu cha Yeremia. Hebu fungua baadaye Yeremia, Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 22. Soma hapo.
Biblia inasema
Ndio,
sura 18 mstari wa 22.
ndio.
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili Wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkate kate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kamwe na kumweka juu.
Inatosha. Bwana asifiwe. Utaendelea kusoma hapo kwa faida yako. Yeremia hiyo hiyo, Wafalme wa Kwanza 18:22. Tunamwona Eliya. Eliya ameuita mkutano, Israeli nzima imekusanyika pamoja na manabii wa Baali 400. Eliya anawaambia mkutano, anawaambia mimi nimesalia peke yangu nabii wa Bwana. Haleluya, haleluya. Ulikuwa ni ujasiri. Manabii wengine walikimbia, Eliya ndio akabaki pale mjini akajitokeza. Haleluya, haleluya. Akajitokeza, akauita mkutano, akasema Israeli wote na wakusanyike, tunataka tujue Mungu wa kweli ni yupi. Je, ni Baali ama ni Bwana? Amesimama peke yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu yeyote mwenye msimamo hatajalisha yuko peke yake, atasimama peke yake, kwamba hiki ndicho ninachokiamini. Jamii nzima, watu wa ukoo, familia watakupinga, watasema hivyo sivyo, wewe umekosea, hiyo imani sio ya kweli. Aliye na msimamo hata utupa ujasiri wake, atasema ninachokiamini ndicho hiki. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna watu wanapoteza msimamo, wanapoteza msimamo wa imani, wakiinukiwa na familia, wakiinukiwa na jamii, wakiinukiwa na ukoo, wanapoteza msimamo wao, wanatupa ujasiri wao, wanaamua kucompromise. Kucompromise ni kuchuja viwango, ni kuamua kuchuja. Unashuka chini, unautupa msimamo wako. Lakini yeye, haleluya, aliye na msimamo wa kweli, haijalishi dunia, haijalishi wazazi, watasema hapana, hicho unachokiamini sio sahihi, hiyo imani unayoiamini sio sahihi, acha imani hiyo, acha msimamo huo, acha mambo hayo. Aliye na msimamo wa kweli, haleluya, haijalishi atainukiwa, lakini yeye atasema nitabaki peke yangu, potelea mbali wazazi mnikatae, potelea mbali ndugu mnikatae, potelea mbali msinipeleke shule, potelea mbali msinilipie mahari, potelea mbali munifanye vyovyote, sitauacha msimamo wangu, nitabaki kuamini ya kwamba Yesu ni Bwana, nitabaki kuamini ya kwamba Yesu ni Mwokozi, alikufa kwa ajili yangu. Sitaacha imani kwa sababu yoyote, hata kama vita vitainuka, mtanitisha kwa namna yote. Aliye na msimamo, oh, haleluya, haleluya. Bwana watafuta watu kama hao katikati ya magonjwa, wanasema wewe, ugonjwa huo, acha imani hiyo, matatizo hayo, acha imani hiyo, nenda kwa waganga, nenda huko na huko. Lakini aliye na msimamo atasema potelea mbali, potelea mbali nife, potelea mbali nipotee, potelea mbali nibaki kuwa chini, sitapoteza ujasiri wangu, sitakwenda kwa waganga wa kienyeji, sitakwenda kwa waganga wa kienyeji, sitasaliti imani yangu, nitabaki ninasema Yesu ni Bwana. Sema amen, sema amen, sema amen. Kuna watu wakitokea wakiwa wanatafuta kazi, kazi imetokea, anaambiwa kazi ipo, promotion ipo, lakini ili upate kazi, upate kupandishwa cheo, lazima utoe rushwa. Unajua rushwa ni dhambi, rushwa imekataliwa. Kuna watu kwa sababu ya kazi wanaotupa ujasiri wao, wanatupa msimamo wao, wanaamua kupokea rushwa, wanasema potelea mbali, ninataka kazi. Aliye na msimamo wa kweli, haleluya, haleluya, Anasema potelea mbali nisipandishwe cheo, potelea mbali nikose hiyo nafasi, potelea mbali nikose hiki, lakini rushwa sitatoa rushwa, nitakufa hivi hivi. Haleluya, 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 haleluya! Usitupe msimamo wako, usipoteze ujasiri wako kwa sababu ya shida ya muda kitambo. Tatizo dogo linakutoa katika imani, tatizo ndogo unampoteza Yesu, jambo dogo kabisa unamkataa Yesu. Mimi nasema haleluya. Nisikilize mwanangu, utapita kwenye mazingira magumu. Msimamo uliopokea, imani uliyoipokea ni imani ya kweli. Watu wengi shida zikizidi, shida zinamuondoa kwenye msimamo wake, kwenye kauli yake ya kwanza. Alikuwa na msimamo, alisema mimi siwezi nikaacha jambo hili, siwezi nikamwacha Mungu kwa sababu ya kukosa pesa. Lakini shida inapoendelea, wengi matatizo yanapoendelea, wanaotupa ujasiri wao, wanaitupa imani yao, wanasema basi mimi nitaacha ibada kuanzia sasa, ibada za katikati mimi sitaenda tena, nimechoka maisha haya, mimi amenichosha, kuanzia sasa sitatenda jambo hili. Kwa nini? Amepita kwenye mazingira magumu, anautupa msimamo wake, anapoteza ujasiri wake. Alikuwa hawezi kukosa kwenye ibada. Leo kukosa kwenye ibada ni jambo rahisi tu. Anakosa kwa sababu tu ya kipuuzi, anakosa kwa sababu isiyokuwa na maana. Lakini haleluya, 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 haleluya! Alisi ambaye hajautupa ujasiri wake, hajaupoteza msimamo wake, bado anasema liwalo na liwe, liwalo na liwe, nitaendelea kuamini, sitamwacha Mungu, sitaacha ibada, sitaacha imani, sitaacha msimamo wangu, hata kama ninakataliwa, hata kama shida imeingia, lakini bado sitaacha imani hii, msimamo wangu utaendelea kuwa pale pale. Kagua, je, hujapoteza msimamo? Kitu gani kimepoteza msimamo wako? Unavyoendelea leo ndivyo ulivyoanza. Kagua maisha yako. Kuna mtu amepata kazi, baada ya kupata kazi amepoteza msimamo wake. Alivyokuwa anaongea ya kwamba mimi siwezi nikaacha ibada, leo kazi ndogo, Mungu amekujaribu, amekupa nafasi ndogo, amekupa pesa kidogo, amekupa ajira ndogo, amesema acha nimjaribu huyu. Huyu aliyesema mimi nitaendelea kuimba haleluya, siwezi nikaacha ibada kwa sababu ya biashara, siwezi nikaacha ibada kwa sababu ya kazi, hebu nimjaribu kidogo. Bwana amekujaribu, amekupa ajira ndogo, amekupa shule ndogo, amekupa nafasi hiyo ndogo, amekupima mwanamke, binti, umepimwa, umepima kwenye mizani, amekuona umepoteza msimamo wako, umepoteza imani yako, una sita sita, ujasiri wako umeutupa. Mungu hatafuti kama watu hao, anatafuta watu. Haleluya! Oh, oh, anasema uwe mwaminifu hata kufa. Kufa maana yake nini? Uko tayari kufa hata kama njaa itakuuma, unasema acha iniue, acha nife, acha nife, sitaacha, sitaacha msimamo wangu, sitaacha kuhubiri kweli, sitababaishwa na chochote kile. Nasema sitababaishwa, nitainena kweli, nitaisema kweli, sitahama, sitahama. Nitasema hii ni nyekundu, nitabaki kusema ni nyekundu. Ikiwa njano, nitasema hii ni njano. Hakuna anayeweza kunihamisha. Unayedhani unafikiri unaweza kumhamisha mchungaji akapoteza msimamo wako, huko unapoteza muda wako. Sijaanza kumhubiri Yesu hapa tangu zamani, msimamo wangu ni ule ule, sitegemei kupungua madeni hata siku moja. Sitapoteza ujasiri wangu, nitabaki, nitainena kweli, sitayumbishwa. Nasema sitayumbishwa, nitaisema kweli, nitasimama peke yangu, nitasimama peke yangu, nitasimama peke yangu, hata kama dunia itanikataa, hata kama mke wangu atanikataa, nitasimama peke yangu, peke yangu, peke yangu, peke yangu, peke yangu. Usiutupe ujasiri wako.
Nataka nikwambie, Mungu ajivunie mtu kama wewe ambaye umepoteza msimamo wako kwa kazi ndogo, kwa faida ndogo, kwa huduma ndogo ulioipata hiyo, umejaribiwa. Mungu ajivunie hata kidogo na wewe. Jambo dogo limekutoa kwenye ibada, na unajiona uko salama. Una usalama gani? Una usalama gani? Ibada zako zimebaki na za Jumapili tu, ni kila Jumapili. Jumanne huwezi kuja, huna sababu inayokuzuia, huna mfalme anayekuzuia. Ni wewe na maamuzi yako ya kwamba leo nitafunga biashara hii, nitafunga kidogo, nende kwenye ibada. Una maamuzi yako, unashindwa kufanya hivyo, unashindwa kufanya hivyo, unasema bado hu hai, una jina kuitwa kuwa hai, wewe umekufa. Nasema wewe unakufa, umekufa wewe. Una jina la kuitwa Mkristo, wewe umekufa. Mungu ajivunii mtu kama wewe, ajivunii mtu kama wewe. Anatafuta majasiri, anatafuta majasiri, anatafuta majasiri, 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 majasiri. Hawazuiliwi kusonga mbele na chochote. Watasema tutakwenda, maadamu njiani hii nasikia kuna vita, nasikia kuna maadui njiani hii, hakuna kupita mahali pengine. Ukipita huku umeula, ukipita huku umeula, lazima unyoke katikati. Wenye msimamo wa kweli wananyooka katikati, hawana michepuko kama unavyochepuka wewe. Unatafuta njia mbadala ya kwamba nipite huku, eti njia nyingi ziko nyingi za kwenda mbinguni ziko nyingi, hata na upita huku atafika. Yesu alisema njia ni moja, njia ni moja. Nasema njia ni moja, njia ni moja, tena imesongwa, tena imesongwa, ina miba miba, inachoma choma. Hicho kinachokuchoma ni hiyo miba miba. Kwenye kuchoma huko, pita umo umo, endelea umo umo, endelea umo umo. Usikwepe miba, usikwepe michongoma, usikwepe njaa, usikwepe shida, songa mbele. Shida unayoikwepa sasa hivi ni ya muda kitambo tu, ni ya muda mfupi. Iko dhiki inayokuja, iko dhiki inayokuja. Paulo akasema dhiki yetu ni nyepesi, tena ni ya muda kitambo, ni ya muda mfupi. Kukosa chakula, hiyo ni dhiki nyepesi. Kukosa mavazi, hiyo ni dhiki nyepesi. Haleluya, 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 haleluya. Kulala njaa, hiyo ni dhiki nyepesi. Kudaiwa, hiyo ni dhiki nyepesi, ni dhiki nyepesi. Nasema ni dhiki nyepesi. Kukosa kazi, kukosa kuolewa, hiyo ni dhiki nyepesi. Ipo dhiki nzito, ipo dhiki nzito, iko inakuja, inakuja kwa ulimwengu, inakuja kwako, inakuja kwako. Unasema laiti ningejua nisingeutupa ujasiri wangu, laiti ningejua nisingewasikiliza wazazi wangu, laiti ningejua nisingemsikiliza mme wangu, laiti ningejua ningeendelea mbele. Kuna mtu makofi tu kupigwa na mme wako unaacha wokovu, huo ni wokovu legelege. Kupigwa na mme kibao kimoja tena na kutisha, unasema kwenye ibada siendi tena. Wewe umekufa, wewe umekufa. Una jina la kuitwa hai, ume expire, you have expired. Wala usitegemee Yesu akija atakuchukua wewe. Yesu anakuja kuwachukua majasiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Anakuja kuwachukua mabinti majasiri waliosema niolewe nisiolewe, sitaikana imani, sitautupa ujasiri wangu, sitaacha msimamo wangu. Hao ndio anaowataka, hao ndio anaowataka wanaosema nitasubiri hata mwisho, nitasubiri hata mwisho. Potelea mbali akina Madam Pendo anaolewa, potelea mbali. Nasikia ndoa za watu wengine, sitavunjika moyo na mambo hayo. Nasema kama ndoa itakuja, acha ije, isipokuja sitautupa msimamo wangu, nitasubiri. Subiri mwanamke, subiri binti, kama Pendo aliposubiri, kama Pendo Sema mbona mimi siolewi? Mbona mchungaji mimi aniombei? Mimi sitoi mke, mimi sitoi ndoa, ndoa anatoa Jehova. Haleluya! Mimi ninaomba, natabiri tu, mwenye kupokea napokea. Zamu ya mtu ikifika anakuja anaolewa. Sina namna nyingine, siwezi nikakwambia kuna mke, twende binti nikupe mme, sina mume wa kukupa. Mimi namwambia Yesu akifanya anafanya kwa wakati, anafanya kwa wakati. Wakati ukifika binti utaolewa, wakati ukifika kijana utaoa, wakati ukifika, majira yakifika ya ndoa yako hakuna atakayezuia. Nasema hayupo Nkata, majira ya ndoa yako yapo. Nakwambia yapo Nkata, nakwambia yapo, nasema yapo, nasema yapo. Saa ya kufunga ndoa ipo Nkata, ipo. Usiutupe ujasiri wako, usiutupe ujasiri wako, usiutupe msimamo wako. Endelea kuamini ya kwamba majira yanakuja, yanakuja, yanakuja. Ndugu zangu, kanisa la leo tumepoteza ujasiri wetu. Ndugu zangu, kanisa la leo tunachukuliwa na upepo wa kila namna. Paulo akawaandikia Waefeso akasema, sasa msiwe kama watoto wachanga wenye kutupwa na upepo, kuchukuliwa na upepo wa kila namna na kutupwa huko na huko. Leo tuna kanisa ambalo limepoteza msimamo. Tuna Wakristo ambao hawana msimamo wa kweli, wanakwenda wanakimbia ovyo ovyo, mara amekwenda kwa mafuta haya, mara amekwenda kwa nabii huyu, mara amekwenda amesikia huku kuna chumvi, na yeye anakwenda. Ndugu zangu, wakati tulionao ni wakati mbaya kuliko wakati waliokuwa nao kina Paulo. Akina Paulo kulikuwa kuna walimu wa uongo, lakini leo mambo yanayotokea sasa hajawahi kutokea nyakati za kina Paulo. Leo watu wananyweshwa pombe, leo watu wanajambiwa, leo watu wanakwenda huko. Ikija imani ya namna, Wakristo wa kweli wanaacha imani ya kweli, anakwenda kwa nabii aende akajambiwe, anakwenda kwa nabii aende akanywe mafuta, anakwenda kwa nabii akale epo. Yesu anasema saa tulizo nazo nyakati hizi ni nyakati za hatari. Usipobaki kwenye msimamo wako utachukuliwa na upepo. Upepo wa manabii na mitume utakupeleka, utakupeleka. Usikubali kupelekwa. Simamia imani yako, simamia msimamo wako, simamia unachokiamini. Sema amen, sema amen, sema amen tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Nampenda Yesu, haleluya, nampenda Yesu. Ninamsubiri, ninamsubiri niende naye, ninamsubiri. Nawe msubiri Samora, subiri Yesu, subiri Yesu. Usicompromise Samora, usipoteze msimamo wako. Usiseme ulikuwa unasema nyekundu, leo unasema hii ina rangi mbili. Ulikuwa unasema ndio, baki unasema ndio hata leo. Hata kama utaniona mchungaji wako nimeyumba, simama na msimamo wako. Haleluya, simama na msimamo wako, usimwangalie mchungaji. Wachungaji leo tumewapoteza watu wengi. Biblia inasema watu wangu wamekuwa ni kondoo waliopotea, viongozi wao wamewapoteza. Usiangalie, usipotezwe na msimamo wa kiongozi wako. Ukiona nimechuja, nimepoteza viwango, achana na mimi. Haleluya, achana na mimi, kimbia, kimbia, niache peke yangu, niache nijifie, niache nijifie. Usije ukasema nitamfuata mchungaji, naweza nikachuja. Niangalieni kina Mama Densi, niangalieni binti Jehova, Mama Paulo, niangalie sana. Wazee wangu wa kanisa, Joseph, niangalie sana, ninaweza nikabadilika, mjui. Isaka katibu, nikague. Mzee Ngoma, nikague. Kila mtu anikague. Ukiona nimechange, nimebadilika, nimeutupa ujasiri wangu, nimevutwa na chochote kile, nimeyumba yumba. Ukiona umeshindwa kuniombea, umenishauri sijabadilika, chomoka, fyatuka, fyatuka. Tafute mchungaji ambao unafikiri kwamba huyu atakuwa atanipeleka mbinguni. Ukiona naye mwenyewe pia sio wako, Mungu amejisazia. Haleluya, Kalebu, Mungu amejisazia. Shika msimamo wako, shika msimamo wako. Nasema shika msimamo wako. Haleluya. Sitapotezwa na msimamo, Simwangalia askofu. Askofu wangu anaweza akapoteza msimamo wake akaongea vitu vingine.